Ni rafiki aniache. Hakuna faida kukaa na mtu anayekuzoesha usifike level ya juu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Usema mwenzako mwambie lazima utapona leo. Leo iambie dhoruba nyamaza. Nyanyua mkono sema dhoruba leo nyamaza. Sema dhoruba nyamaza. Pandisha kiwango cha imani. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Kushinda kunakuja pale unaposema naweza. Kushinda hakutakuja mpaka umesema naweza. Kupokea kunakuja utakaposema napokea. Hivi kuna mtu anaelewa mahali hapa? Mwambie mwenzako nashinda leo. Na sitakufa. Na familia mama itakufa. Na wadogo zangu hawatakufa. Tutaishi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Pata basi kiwango cha imani. Yesu alikuja kuwekeza kwenye imani. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Wangapi wanasema nainuka kwa viwango? Angalia kitabu kile cha Marko mlango wa 9 mstari wa 17 hadi wa 23. Unakuta habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaumwa, kijana mmoja alikuwa anaumwa, akapelekwa kwa wanafunzi wa Yesu, alikuwa na mapepo. Alafu wakamwombea wakashindwa. Waliposhindwa, angalia Yesu anajitokeza. Alafu akamwambia, Bwana mkubwa, tumeleta mgonjwa kwa wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Yesu akamwambia, enyi kizazi kisichoamini, enyi kizazi cha nyoka, nitakaa na ninyi mpaka lini? Maana Yesu ametaka kusema, mimi nimeshaachilia nguvu, sio mpaka niwepo uponyaji ufanyike. Yesu yuko mbinguni, lakini ametupa mamlaka. Na leo mtapona. Na leo mtafunguliwa.
Amen.
Hivi kuna mtu anaelewa mahali hapa?
Amen.
Yesu anachozungumza akasema, leteni kwangu. Yule jamaa aliyemleta mgonjwa wake, yani aliyemleta mgonjwa wake, akamwambia, Bwana mkubwa, tumeleta huyo mgonjwa kwa wanafunzi wako, wameshindwa kuponya. Akamwambiaje? Ukiweza, yani manake, yani kama dharura ameshaweka, yani Yesu, wewe ukiweza tusaidie. Yesu akamwambia, no, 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 si ukiweza, nakwambia ukiamini yote yanawezekana kwa aaminiye. Wacha kusema ukiweza. Leo umekuja hapa kusema baba ukiweza, mchungaji ukiweza tu. Nataka nikwambie ukiamini wewe yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Wangapi leo wanaamini yanawezekana yote? Hivi naongea na watu kwenye mahali hapa.
Amen.
Yesu akamwambia ukiamini sio nataka, mimi mwenyewe kama Yesu nimeshataka, ila wewe uamini. Yule jamaa akamwambia, akashuka akamwambia, nisamehe kwa kutokuamini kwangu, naomba unisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akamwambia mgonjwa wako amepona. Kwa hiyo kijana akanyanyuka akawa mzima. Leo kuna watu watanyanyuka watakuwa wazima. Kuna watu watakuwa wazima. Naongea na watu ambao wako na imani ya kupona. Sema fire!
Fire!
Kama wengine wameponywa kwenye madhabahu, utakuwa namba mbili wa kutoa ushuhuda.
Amen.
Hivi natamka nguvu ya kinabii unasema ng'ee. Nasema hivi, kama wengine wamesimama kwenye madhabahu wakashuhudia Mungu aliyewafufua, utakuwa namba mbili anayefuatia kusema Bwana amefanya.
Amen.
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Wacha nikwambie mwanangu, sio wewe. Kama kuna watu walioshindwa katika maisha, kama kuna watu wanaona kifo, acha hofu, acha kuona kifo. Kama wengine hapa wanakufa, sio wewe. Kama wameshindwa, sio wewe. Shida ya watu wengi wanakupa maisha. Si unaona fulani ameshindwa. Mara ngapi fulani ametafuta nini ameshindwa? Wameshindwa wao, sio wewe. Ndio maana unaitwa Frida, ndio maana unaitwa Sefania, ndio maana unaitwa Elisha. Hatufanani, hatutakaa tufanane. Kama wewe ulishindwa, kama mwenzako alikufa, sio watoto wangu na sio mimi, ni wao. Mimi ni mimi na wewe ni wewe. Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kamwe usijilinganishe na maisha ya jirani yako. Jirani yako ni jirani yako na wewe ni wewe. Hivi kuna mtu anaelewa kwa hali hapa?
Amen.
Yaani hata kama watu wanakufa eneo uliopo, yaani kila saa jeneza inapita hii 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 na maua. Tuonane paradiso. Nyimbo zile zinaimba. Mwambie bado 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 saa yangu ya kuonana paradiso. Bado saa yangu. Hebu sema bado saa yangu.
Bado saa yangu.
Piga kelele, sema mimi ni mama bado saa yangu. Mimi ni baba bado saa yangu. Mimi ni kijana bado saa yangu. Mwambie bado sijajenga. Bado sijaendesha gari yangu. Bado sijasaidia watoto yatima. Bado sijala kitu ya watoto wangu.
Shika mkono, mwambie mwenzako, hey, unanionaje? Kama alishindwa kujenga ni yeye. Kama alifeli kibiashara ni yeye. Kama alifeli kiuchumi ni yeye. Kama wamekufa na hiyo umaskini ni wao. Mimi hapa natamka na napokea nguvu kwenye hii madhabahu. Kila aliyenizuia lazima anipishe. Lazima anipishe. Hebu kaa. Mwangalie mwenzako kwenye sura, mwambie wewe. Sasa hivi yamkini kuna watu wamekuchoka, wamekucheka na wamekuzoea. Mwambie saa inakuja. Mwambie saa inakuja. Mimi sio wewe. Hata kama watu wanakufa, usitishwe na roho ya kufa. Haleluya. Sio wewe, wewe ni wewe na wao ni wao. Usilaani giza, washa mshumaa. Usilaani matatizo, katikati ya matatizo washa mshumaa. Usilaani magonjwa, katikati ya magonjwa kiri kwamba kuna kupona tena.
Amen.
Nisikilize, kuugua sio kufa, na umasikini sio kufia kwenye umasikini, na mateso sio kufia kwenye mateso. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana yu pamoja na mimi, gongo lake lanifariji. Maana yake umekuja hapo, unapita kwenye mapito, unapohubiri hivi, kuna namna fulani unasikia imani, unasikia nguvu, unasikia kutiwa nguvu, unasikia kufarijiwa. Na leo sio na kufariji tu, utapita kwenye mapito na utatoka kama shujaa, utainuka kama shujaa.
Amen.
Mwambie mwenzako, haya maisha ulionayo haijaandikwa uishie hapa, na utafia wapi? Hapa. Sema nitainuka.
Nitainuka.
Wangapi wanapokea kwa viwango?
Amen.
Wangapi wanapokea kwa viwango? Mungu akubariki unayepanda mbegu.
Amen.
Unapopanda mbegu maana yake unajinasa na hilo neno, na litakuwa la kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa.
Amen. Amen.
Usilaani giza, washa mshumaa. Sasa hivi wengine wanaona hofu ya kifo. Okay, wafe wasife. Amini, sitakufa mpaka nitimize ndoto za maisha yangu na kusudi la Mungu chini ya jua. Wanaokufa ni wao. Biblia inasema miaka ya watu wangu ni miaka 80. Alafu anasema kwenye kitabu cha Isaya 60, kitabu anasema miaka ya watu wangu ni miaka ya miti. Unafikiri kila anayekufa ni mpango wa Mungu? Watu wanakatizwa maisha. Unaweza kusema baba, mtu akifa ni Mungu amepanga. Sio kila anayekufa Mungu amepanga. Kuna watu wanakufa wanatolewa kafara. Kuna watu wanakufa wanaenda kutumika katika ulimwengu mwingine. Na ngoja nikifa, kuna watu wanasema mweke pema peponi. Mtu akishakufa amekufa ndio. Lakini kuna watu wanakufa Mungu hajasema. Unaweza kusema baba, uhai anayeshika si Mungu. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Kifo kilipangwa kwa Petro. Herode alipanga amuue asubuhi. Maandiko yanasema nalo kanisa likamwomba Bwana. Wakasema bado tunamtaka Petro. Maandiko yanasema wakati kanisa linaomba, malaika alishuka gerezani akamtoa Petro. Maana kanisa lisingeomba, Petro angeuawa. Kasome habari wa kina Paulo, walipofungwa walikuwa wanyongwe, lakini kanisa walipoanza kuomba kifo kikaahirishwa. Leo nataka nitangaze, kuna mtu amepangiwa kifo, kifo inaahirishwa. Kuna mtu amepangiwa mateso, mateso yanaahirishwa.
Amen.
Kuna mtu anatakiwa kubeba vitu vikubwa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Na unajua watu wenye vita wanabeba vitu vikubwa. Unashangaa mama unapita pagumu, baba unapita pagumu. Kumbe shetani anaona miaka mitatu ijayo jinsi ambavyo utapindua anga, jinsi ambavyo utafanya vitu vikubwa, na wanaona nyota yako. Nataka nitume radi za moto, walioona nyota ya watoto wako, walioona nyota ya uzao wako, wamejipanga wakudondosha wao watoto wako, na damu Sumaku. Wale wanaojua sumaku, hata ile fegio ukiwa na sumaku nyumbani, wanaojua maana ya sumaku, ukiwa na kasumaku kidogo, ukiweka mia hapo, unashangaa inavuta. Inavuta. Imani yako ni kama sumaku. Ukiwa na imani inamvuta Mungu, inavuta vitu kutoka kwa Mungu. Leo kuna watu wananisikiliza hapa, wana imani, imani zenu zinajiconnect na madhabahu, Mungu anashusha vitu. Leo kuna watu watapokea vitu, mazingira yenu yatabadilika. Dhoruba iliyokuwa inakutesa, dhoruba itanyamazishwa. Wako watu ambao wamecheka, wameshatangaza mwisho wako, na watangazia imani ulionayo inatosha kuwashinda maadui, inatosha kuwashinda laana. Sema ya. Imani ni kama sumaku, wapendwa, inamvuta Mungu na uungu wake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitabu cha Marko 6:1-6. Yesu alikuja kuwekeza katika imani. Angalia, ukisoma hiyo Marko 6 mstari wa kwanza hadi 6 utakuta habari moja. Yesu alienda Nazareti. Hebu sema Nazareti, mahali alikozaliwa. Alipofika pale ni watu wake wanaomfahamu. Andika akasema, akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, maandiko anasema watu wakaanza kumdharau. Halafu angalia wanavyosema, wanasema hivi, jamani, huyu anahubirije haya maneno mazito namna hii? Yesu tunamfahamu ni mtoto wa Maria na maumbu yao, yani dada zake na ndugu zake, si fulani na fulani tunawafahamu. Sasa amepataje haya mambo? Hii hekima aliona amepata, si tunafahamu ni mtoto. Ni kama tu sasa hivi mseme tunamfahamu Elisha, si kijana wa fulani, si ametokea mahali fulani, sawa. Maandiko yanasema Yesu akashangaa kwa kutokuamini kwao. Akashangaa, yani anawashangaa. Yesu mwenyewe anawashangaa. Maandiko soma hiyo habari. Maandiko yanasema Yesu akasema, akashindwa kuwaponya, akawaombea watu wachache akaondoka. Akashangaa kwa kutokuamini kwao, maana hawamwamini. Kwa nini Yesu asingewalazimisha? Maana kupona kwako inategemea unaaminije. Ndio maana nikasema siku moja, mwanangu, sikubembelezi uwe mshirika wangu, sikubembelezi uwe